Ebana, mambo vipi mwanamichezo? Hii ni Choice Sports. Kumbuka kusubscribe, like, share, comment ili kwanza kupata habari zote za kimichezo. Ebana, mwendelezo wa ligi ya Tanzania Bara NBC leo wananchi watakuwa ugenini wakicheza dhidi ya JKT Tanzania. Mechi ya kwanza walishinda goli 5-0 pale uwanja wa Azam Complex Chamazi, na sasa leo hii wanakwenda kucheza katika dimba la General Isamuhyo. Wilson Oruma, mzee wa Jambia, anasema kocha Abdelhak Benchikha naona kama anataka kujifukuza yeye peke yake. Unatakaje kufanya vitu vigumu na vipya wakati bado Simba ina matatizo mengi ya kimsingi? After force number 9 Simba Sports Club na hujawa na pre-season hawa wachezaji. Nafikiri hii ni kama kujipiga bastora we mwenyewe. Abdelhak Benchikha anataka kujifukuza mwenyewe Simba Sports Club, halafu kama kocha umejaribu kitu kimeshindikana, si unabadilisha tu au ndo ujaribu kitu ambacho kimeshafeli kwenye mechi ya dabi? Sijui, lakini naona kama sometimes makocha wanataka kujifukuzisha kazi wao wenyewe. Na kama huna namba 9 au huna imani na Fred Michel na Pa Omar Jobe, kwa nini umeruhusu Jean Othos Baleke na Moses Phiri kuondoka? Halafu sasa hey, force number 9 ndo Saido Ntibazonkiza. Sijui bwana, ngoja niwaachie nyie wenyewe na timu yenu, kwa sababu sijai kumuona Saido Ntibazonkiza akicheza kama namba 9, sijai kumuona Saido Ntibazonkiza akicheza kama force number 9 pale Simba Sports Club, kitu ambacho kwanza Saido ni mzito, ni mtu ambaye ana maamuzi ambayo muda mwingine sio ya usahihi. Maamuzi yake muda mwingine kwanza anapoteza mali mguuni mara kwa mara, ni mwepesi kufikika. Unakuwaje una Fred Michel unamwanzisha Saido namba 9 na unaye Fredi yuko benchi? Wakati mwingine kocha Abdelhak Benchikha alitaka kujifukuzisha mwenyewe ndani ya Simba Sports Club. Hawa makocha tunawaamini, lakini muda mwingine wanakuja na kutuangusha. Ladies and gentlemen, NBC Premier League 2024 top scorer goli 15 assist 7, amehusika na goli 22 kwenye mechi 22. Stephane Aziz Ki anahitaji goli 3 kwenye mechi 8 kufikia msimu bora zaidi wa Mayele Fisto Tanzania ambao aliondoka akiwa na goli 18. Sasa basi kinachofuata ni leo majira saa 10 pale kwenye uwanja General Isamuhyo, Young Africans dhidi ya JKT Tanzania. Ni raundi ya pili, wananchi wana pointi 58, wakishinda leo wapo kileleni na alama zao 61.